Kevo LASTBORN wa Yanga live kutoka Cairo ndani ya makao makuu ya Yanga Afrika Jangwani. Vipi kwanza?
Fresh mzee.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri kabisa.
Kama kawaida.
Mambo bie kabisa.
Wananchi, kabla ya mchezo wa leo ni tofauti na kabla ya mchezo. Kama safari hii mko nafsi zimesuzika, ni mna relax tu.
Yes, tuna relax kwa sababu gani? Kama kundi ku qualify uhakika tushaupata. Sasa hivi tunaenda kupambana ile vita ya kung'ang'ania nafasi ya kwanza, ile vita ya kuendelea kukusanya alama ili kujiweka vizuri kwenye ranks za CAF na za FIFA. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao tumerelax na ogopa sana Yanga akienda kwenye mechi ambao wamerelax. Ni mechi ambayo akili wanakuwa wamezituliza, unaona kabisa malengo yanatafutwa, boli linatembea. Kwa hiyo tegemea kuona mpira mkubwa kutoka kwa Yanga, tegemea kuwaona Yanga wakishinda jioni ya leo, Mwenyezi Mungu akijali. Unajua ya Mungu mengi ya kuku mayai. Unaweza ukaomba ushindi afu wenzao nao wanaomba pia ushindi. Kwa hiyo inaweza likatokea jambo lolote. Kwa hiyo sisi kama Yanga target yetu ni ushindi kabla ya matokeo mengine, na kikosi cha kwenda kupata ushindi huo tunao. Tumetoka kuwafunga Waarabu wenzao 4 nyumbani kwetu. Sio mara ya kwanza hata Yanga akishinda leo kwamba atakuwa ameshinda ugenini. Tumeshinda ugenini kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Usma, tumeshinda ugenini dhidi ya Club Africain, tumeshinda ugenini dhidi ya TP Mazembe. Tunajua ujazo kweli wa National Al ni timu kubwa, ni dude kubwa sana barani Afrika. Lakini as long as watakuwa wako 11 kiwanjani, Yanga tutakuwa 11 kiwanjani, tegemea jambo lolote kutokea kwa sababu wana wachezaji wenye quality na vile vile Yanga tuna wachezaji wenye quality. Diarra thamani yake pengine ni kubwa kuliko goalkeeper wa Al Ahly ataanza leo. Kuja kwa kina watu kama kina Joseph Guede, striker la magoli, limeimbwa sana lakini mwisho wa siku katupeleka wananchi final na robo final. Kwa hiyo nadhani Al Ahly wana wachezaji wazuri na pia Yanga kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo nategemea quality zikishindana, ambaye atajipanga vizuri anaenda kushinda mchezo huo. Lakini huwezi ukasema eti ni mchezo ambao unaenda kumkutanisha underdog na favorite. Yanga walipofikia ni favorite na Al Ahly ni dude kubwa, ni favorite. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaenda kukutanisha giant wawili, giant wa Tanzania versus giant wa Egypt na giant wa Africa. Kwa hiyo tegemea kuona mchezo mkubwa. Ni mechi nyingine tena kama finali ndogo, ni kama ka Super Cup fulani hivi cha CAF Champions League. Kwa sababu gani? Al Ahly amecheza finali last season ya CAF Champions League, Young Africans wamecheza finali ya CAF Confederation. Kwa hiyo ni kama Super Cup fulani, finalist fulani tunaenda madude makubwa fulani hivi tunaenda kucheza pale.
Wababe.
Jana umeona mahojiano ya president wa Yanga kwenye Al Ahly TV, unaelewa vision ya kiongozi kwa wapi, malengo ya kiongozi yako wapi. Yaani unamuelewa kabisa ni kiongozi, kwa sababu kuna viongozi wakija kwenye hizi media wanaanza kuongelea tu walivyonunua hizo timu nyingine. Lakini kama Engineer Hersi akija kwenye interview anaongelea mipango ya football. Tunasema football development. Tofauti na viongozi wengine wakija wataanza janja janja nyingi, watadanganya.
Viongozi gani wenye janja janja Kevo?
Unawajua ndugu yangu wako Tanzania kuna timu ngapi? Ukitoa Yanga na maana kuna timu nyingi karibu 100 ziko Tanzania. Sasa utawajua ni timu gani au viongozi wanapenda kuongea kuficha ficha madhaifu. Kuna mwingine juzi amekaa kwenye press anaanza tu kuimba who is Belouizdad? Who is Belouizdad? Sasa huwezi kumkuta msemaji na mwenyekiti wa wasemaji wote Afrika akae tena anaanza kusema who is Belouizdad. Akija pale anatuambia kuna 1 2 3 vitu vya maana.
Fanye hiki.
Ufanya 1 2 3. Sasa hiyo ndio tofauti yetu. Engineer ameset standard, msemaji ameset standard, mashabiki tumeset standard ndugu yangu.
Kwa namna ambavyo mnakwenda kwenye mchezo leo, mnauchukulia kama mchezo wa namna gani? Mchezo wa kitalii, mchezo wa kujipima uwezo wenu uko namna gani kwenye michuano, ama mchezo wa kwenda kukamilisha hatua ya makundi?
Ni mchezo ambao Young Africans tunaingia tukiwa tumeweka target. Kisha kwambia target ya kwanza tunataka tumalize kundi at least kwenye robo finali, tuanze ugenini tuje kumalizia nyumbani, tuboreshe pia zile namba zetu, zile points zetu za CAF, ili tukija kusema bwana Yanga ni wa pili, tunawaambia na evidence. Yanga ni wa pili amekusanya pointi 50, Yanga ni wa pili, ni wa kwanza amekusanya pointi kadhaa, kuliko kuanza kusema sijui fulani ametoa fulani kwa wapi. Kwa hiyo unavyowafunga majiant ndipo na wewe unaweka ukubwa. Hauwezi ukajiita mkubwa bila kumfunga Al Ahly. Hauwezi ukajiita mkubwa bila kumfunga Wydad Casablanca. Hauwezi ukajiita mkubwa bila kufunga aina hizi timu kama CR Belouizdad. Kwa hiyo ili uwe mkubwa lazima kwanza uanze kuwafunga wachezaji wenzio wakubwa wakubwa. Mimi asubuhi nilikuwa nawasiliana na mchezaji mmoja yuko Egypt saizi wa Yanga, Captain Dickson Job. Nikawa naambia Job, hauwezi ukasema ni beki mkubwa Afrika kama hujakutana na washambuliaji kama kina Percy Tau. Kabana kwanza na kina Percy Tau, shinda hivyo vita, alafu njoo waambie watu wewe ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo mchezaji mkubwa anashinda mechi kubwa na anakutana kiwanjani na wachezaji wakubwa, na Yanga wanaenda kutimiza hilo kuanzia kiongozi engineer amekutana na viongozi wake wakubwa wa Afrika na wengine wakubwa wa Al Ahly, ashaanza kuonyesha ukubwa wake. Yanga tumecheza na Waarabu hapa tumewafunga, Afrika ishaanza kujua ukubwa wetu. Wachezaji wa ndani kule kina Pacome washaanza kuimbwa kama kina Percy Tau wanavyoimbwa. Kwa hiyo nadhani Leo tukishinda ni kutanua ukubwa wetu ambao tulikuwa tunaongelea, kwa sababu ukubwa tushaweka last season. Kufika CAF Confederation Final, kuna baadhi ya timu mnaamini nyinyi ni giant, lakini nikikwambia mara ya mwisho hizo timu kucheza finali itabidi ukae chini ugugo. Lakini Yanga msimu tu jana tumetoka kuweka hiyo rekodi, msimu huu tumemfunga Mwarabu mwenye malengo makubwa sana, tumepoteza kabisa akili yake kuanza mashindano robo finali ikiwa na maana ya Belouizdad. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo tunazitaka alama zote tatu muhimu, ni mechi ya kwenda kuwekeana. Ndio maana hata ukisikiza press conference ya kocha Gamondi jana anakuelezea kwamba bado ile mentality ya kushinda anaitaka, winning mentality ipo. Amesema ameondoka na kikosi chake chote, it means kwamba majeshi yake kayaandaa kwenda kushinda kwa mchezo. Kwa hiyo tegemea kuona mambo makubwa mechi ya leo, na inshallah panapo majaliwa tutashinda. Vita ni vikali, lakini tunaenda kushinda jioni ya leo.
Wakati nyinyi mnadhihakiwa baada ya ushindi dhidi ya CR Belouizdad, kwenu ninyi kilikuwa kina nini kipo akilini?
Achana na watu wanaodhihaki. Mimi nikwambie Tanzania unajua ni watu washajiwekeaga kwamba Yanga akifanya hili watakuja na repetition hii. Yanga tumeenda robo finali. Usikize ile kelele kwamba Simba ndo amekuwa akienda robo finali. Hawaisifii tena Yanga. Wanaanza kuhesabu namba.
Wao sisi tulienda mara nyingi.
Wanaanza kuhesabu namba, wanakuambia Simba ameenda mara 6 sio mara 4, Yanga ndo kwanza mnaenda sio mmekaa miaka mingapi. Mbaazi kosa maua, usingizia jua. Yanga tutaenda nusu finali. Hizi hizi kelele unazoziona utazikuta pale, bado watu wataanza kuambia Simba alishafika nusu finali.
Mtaishi mwaka 2000.
Miaka hiyo binadamu havai viatu. Kwa hiyo tegemea tu wewe Yanga lolote watalolifanya liwe zuri liwe baya. Negative comment na positive lazima ziwepo, lakini negative hizo ndo tunataka tuzishinde. Tutafika mpaka finali. Unajua Yanga sio mtu mwaka robo. Yanga akifika robo anataka aeke standards. Haya mambo sio ya kujirudia. Kufika final CAF Confederation sio jambo dogo, sio jambo ambalo unaliona kwenye timu yako mwaka huu mwaka kesho. Kwa hiyo tegemea kuwaona Yanga wakienda nusu na bado wachambuzi wa mchongo watu wataongea tu. Yaani mwanadamu as long as amezaliwa na mwanamke ataendelea kuongea. Kwa hiyo tegemea hata kuiona Yanga ikichukua ubingwa wa CAF Champions League.
Afu watu wakasema
Ikitokea watu watakuja tu na mada nyingine, yani wataleta vifakti vingine na vi opinion ionekane Yanga labda imechukua tu kwa sababu imechukua. Watakuja hata kukwambia mashindano yalikuwa dhaifu msimu huu. Wengine watakuja kukwambia labda mwamuzi hakuwa upande wetu. Yani funika kombe mwanaharamu apite, itakuwepo, lakini mwisho wa siku ubora ni ubora, unajieleza, anayefanya vizuri anaonekana, who is better, who sio better.
wakaelekea wapi
Kwa hiyo tegemea tu kuona Yanga tukifika sehemu na tukiweka standards, na hii Yanga itakuwa timu ya kwanza kutinga finali ya CAF Champions League. Siongelee msimu huu au msimu kesho, lakini itakuwa ya kwanza kutoka Tanzania kwenda finali.
Lakini wakati wengine pia wanajiandaa kuwa wanajipanga kwa wa kwanza.
Hawezi ukawa unataka kwenda kufika finali ukasubiri mchezo wa mwisho ili uqualify. Ukitaka kwenda finali, timu zote kubwa ambazo zinataka finali ya CAF zinataka kombe zimeshafuzu tokea mchezo wa tano. Kwenye raundi ya tano zote zinazohitaji makombe zimequalify. Mamelodi umewaona, TP Englebert umewaona, Young Africans umetuona, Ali umetuona, Petro de Luanda umewaona. Hizo ndo timu ambazo tunasema ni mentality za ubingwa zipo. Kwa hiyo wanaanza kujitafuta mapema. Ukiona unajitafuta mechi ya mwisho dhidi ya Jwaneng nyumbani kwako, ujue hali ilikuwa ngumu kwenye kundi mpaka mechi ya mwisho pumzi ya moto. Kwa nadhani timu bora zilishajihakikishia zinaendelea kushindana sasa nani anamaliza wa kwanza na nani wa pili. Lakini kuhusu kuqualify timu zote bora zisha qualify. Na hii chukua timu zote ambazo mpaka mechi ya mwisho zinang'ang'ania kuqualify haziwezi katoboa nusu finali.
Umesema?
Nakupa timu zote ambazo zinapambania nafasi ya kuqualify this season CAF Champions League haziwezi zikafika hatua ya nusu finali.
Yaani Simba
Haziwezi. Sisi zimeingia sita bado mbili. Hizo mbili hazitoboi nusu. Hazitoboi nusu kwa sababu gani?
sasa hizo mbili sisi zinatoka kundi la Simba.
Ndio nakwambia sasa hizo mbili hazitoboi, iwe ni Wydad, iwe ni Simba, iwe ni nani, lakini kama umeitafuta tiketi ya robo finali mechi ya mwisho nyumbani kwako, wewe huwezi ukatoboa nusu, kwa sababu ukienda robo unakutana na ile vita ya home and away. Sasa kama vita ya pointi tatu tu kuzikusanya umeshindwa, vita ya kuhesabu magoli ulifunga mangapi mangapi, twende tuangalie hapa nani anaenda, itakuwa ngumu. Kwa hiyo tegemea kuziona timu ambazo zimefuzu kabla ya mchezo mmoja kwenda hatua ya nusu finali.
Hivi kile kitendo alichozungumza kocha wa Jwaneng kuambia kwamba kama Simba wanataka kulipa kisasi wangelipa kwanza kwa Yanga afu ndo akalipe kwao. Ninyi mna kiwaza namna gani kauli kama ile?
Mimi mtu wa football, kocha wa Jwaneng amefanya utoto. Hawezi kuwa unaenda kwenye press conference kubwa ya mechi kama hiyo ambayo imebeba hatima yako ya kwenda robo finali, alafu ukaanza kuongea maneno yale. Tuonyeshe ile professionalism, umejiandaaje na mchezo, wachezaji wako wako katika hali gani, unaenda kukutana na Simba ambayo iko katika hali gani ya pressure, ndio uongee ki football. Lakini ukikaa pale ukisema kama ni kisasi wanatakiwa waanze kukilipa kwenye mechi Ya Yanga aliyofunga 5. Yanga ni Yanga, wewe Jwaneng ni Jwaneng. Kwa hiyo nadhani kauli zake sio kauli nzuri kwenye football.
Lakini pengine anajiamini kwenye maandalizi yake.
Kwenye kujiamini hatusemi ukijiamini pase ukiwa na confidence ya hali ya juu kwenda kumfunga mpinzani wako. Kaa kimya, sometimes football inakudisappoint. Hauwezi ukajua wachezaji wa Simba wamereact vipi na ile kauli. Kuna kauli kasema, kaulizwa unaionaje Simba? Eti kajibu kasema ninavyoiona Simba nusu ya hii timu msimu ujao haitakuwepo. Akaulizwa kwa sababu gani? Anasema wachezaji ni wazee. Sasa ile sio lengo lake, yeye amekuja Tanzania kushinda mchezo wa Simba, afocus kwenda kushinda, kuangalia timu nyingine. Ukiona timu nyingine na wazee, itumie hiyo advantage ya hiyo timu kuwa na wazee kwenda kuwachezea mpira kuliko kuweka maneno kwenye press. Kwa hiyo nadhani kama mtu wa football, sidhani kama kocha wa standard zake wa timu ambayo inacheza hatua ya makundi CAF Champions League anaweza kaongea vile kwenye press. Kwangu mimi mtu wa football, Simba ni timu ambayo ni nzuri.
Kwani wewe Kevo unaionaje Simba?
Yaani tukiacha unafiki wetu, Simba sio kwamba ni timu mbovu. Wanacheza vizuri. Kucheza tu hatua ya makundi brother sio jambo dogo. Ukiona timu zote zimecheza hatua ya makundi ziheshimu, kwa sababu kuna kitu imeonyesha kuanzia preliminary kwenye mashindano domestic huko wamemaliza nafasi ya kwanza, wameshinda ubingwa wa FA. That's why wamekuja kuwa wawakilishi katika CAF Champions League. Kwa hiyo nadhani wangepaswa kuheshimiana, na mimi nawaheshimu Simba lapokuja jambo la kimataifa. Wakiamua kuset standard, hata kama wametoka kufungwa 8-10 kwenye ligi, wakiliamulia jambo lao la tiko. Nadhani kocha wa Jwaneng alibugi kiasi fulani, lakini ni katika kuchagiza pengine.
Kwa kesho ataiona punzi ya moto.
Nategemea ataiona kwa sababu mechi ya kwanza Simba wameshaichukulia kama kisasi. Jwaneng tumejua alichowafanya Simba mara ya mwisho kuja kwa Mkapa, magoli mawili ya Wendell Rudiat Guo Mfo akamalizia chuma cha mwisho, wakaenda zao katika, ilikuwa ni hatua ya makundi, wakaenda zao hatua ya makundi. Kingine ni Simba ambayo ameshaiona Yanga, tuko zetu robo finali. Kwa hiyo tegemea tu kuwaona Jwaneng wakiteseka. Wanaweza wakashinda, lakini nategemea kuwaona wakiteseka kutokana na kauli za kocha wao. Lakini pia ikitokea Simba haendi robo finali ni inshallah. Akitokea ameenda ni siwezi kushangaa kwa sababu hana hata hiyo quality kubwa ya kushindana na Jwaneng.
Basi kocha hajakosea.
Jwaneng
Kama hana quality ya kwenda huko, basi kocha hajakosea.
sometimes nasema umheshimu mpinzani. Unajua kwenye football usipomheshimu mpinzani, hata kama wewe ni Al Ahly unaenda kucheza na Ndanda, usipomheshimu utafungwa. Tu nadhani haikuwa kauli nzuri kama kocha. Angeongea mshabiki ningesupport kwa sababu anaweka ile hype, anaweka morale, lakini kwa kocha mwenye taaluma kama yeye ya ukocha hakupaswa kuongea hivyo. Mimi nawaombea Simba washinde kwa sababu ni jambo la kitaifa. Ikitokea wamefungwa wala kwa sababu gani?
Kutane pia.
Wakubwa tunakuwa tumebaki kwenye mashindano, na hata kama akija robo nusu haji. Kwa hiyo sasa ya nini kusumbua mahakama wakati kesi iko pale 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 na utahukumiwa?
Shukrani sana Kevo.
Shukrani sana ndugu yangu.